Aidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi cha Jabal Hira, na leo kama kawaida tuko na Sheikh Abdu Simba Hamisi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika idara ya fatwa na utatuzi wa migogoro. Mimi naitwa Makame Salim, karibu uwe nasi katika kipindi hichi. Lakini kwanza nimpe nafasi Sheikh Abdu tufungulie kipindi chetu na atatuambia leo tutazungumzia kuhusiana na mada gani.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wapenzi wa EZTV, kwa mara nyingine tunashukuru kupata nafasi hii ya kukumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukumbushane. Na kwa leo hii insha Allah tutazungumzia nafasi ya hija katika Uislamu, na hii kutokana na munasaba wa miezi hii mitukufu ambayo hivi karibu hivi sasa tumeshaingia.
Na mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kama ambavyo Sheikh Abdu ameanza mada yetu ya leo, tutazungumzia kuhusiana na nafasi ya hija kwenye Uislamu. Sasa labda Sheikh, tuanzie hapo kwenye ipi sasa nafasi ya hija kwenye Uislamu?
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liaba kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Naam. Kama tulivyotangulia kusema, mada yetu ya leo ni nafasi ya hija katika Uislamu. Na kama tulivyokumbushana, mada hii inakwenda kwa munasaba wa kuingia miezi mitukufu ambayo ndiyo ibada yenyewe hii ya hija inatekelezwa. Na napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wale ndugu zetu Waislamu wote walioazimia kwenda kutekeleza ibada hii tukufu. Na kwenda kutekeleza ibada hii au ibada ya hija, kabla kuelezea ile nafasi yake, lakini tuelewe kwamba ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu.
Za Kiislamu.
Kwa hivyo Muislamu yoyote ambaye ana uwezo kwenda kuitekeleza nguzo hii, basi ni wajibu juu yake kwenda kutekeleza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufanye hivyo. Ametutaka waadhin fi nas bilhaji, watangazie watu ibada ya hija ili waende wakatekeleze.
Bilhaj
Kwa hivyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, bunya alislami ala khamsi, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala wa itai zaka wa saumu Ramadan, thumma qala wa hajjul baiti au wa hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila.
sallallahu alaihi wasallam, hajjul baiti ilayhi sabila
Moja akaitaja katika nguzo hizo tano za Uislamu, misingi mitano muhimu, si ibada zote kwamba zime, lakini misingi mitano muhimu ya ibada katika Uislamu na kiimani ni kutekeleza moja ya nguzo hizo ni ibada ya hija. Tukirudi katika mada yetu kujua hadhi na nafasi ya hija katika Uislamu, kuna mengi ya kuzungumza hapa, lakini yanatutosha kwa ufupi yale aliyosema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
subhanahu wa ta'ala,
Amesema katika surati Maida aya ya pili, amesema ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu
sha'air Allah
sha'air Allah wala shahrul harami wala alhadiya wala alqalaid wala amina albayta alharama yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana.
wala shahr wa ridwan
Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi Waislamu tuviheshimu kuanzia wale wenyewe wanaotekeleza hii ibada ya hija, tuwaheshimu hata zile vitu vyote vilivyozunguruka katika mazingira yao katika kutekeleza, mpaka ile wale wanyama, vyote tuviheshimu, hakuna kuvunjia heshima. Kwa hivyo wala msivunjie heshima mwezi mitukufu Wala wanyama wale ambao wanapelekwa huko Maka kwa ajili ya kuchinjwa na wale mahujaji, lakini hata zile alama za wale wanyama ambazo wanawekewa hazitakiwi vile vile kuzivunjiwa heshima, lakini vile vile wale mahujaji wenyewe wasivunjiwe heshima, kwa sababu kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka yale mazingira ya yule haji na vyote yanayomuhusu haji, basi kila mmoja aweke akili yake timamu, si vitu vya kuchezea. Jambo hili linaonyesha dhahiri kwamba ibada ya hija imepewa hadhi maalumu katika Uislamu na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadhi inaonyesha kwamba huu msafara wenyewe wa hija wote, tangu maandalizi yake na vifaa vyake na vyote hivi vimepewa hadhi, na wale waumini wanatakiwa waheshimu na wafanye kila jambo ambalo litaonyesha heshima kwa mahujaji, kwa mambo yao yanayoambatana ile haji yao, hata ile mifugo yao, mizigo yao na kila kitu. Na taban katika jamii yetu hii tunaona kwamba mahujaji wanafanyiwa kila njia za kusahilishia, tangu pengine kupitia serikali, kupitia taasisi mbalimbali.
Kila aina
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha hadhi ya ibada hii na hadhi ya hawa wano mahujaji alitumia neno ulul albabe katika Qur'an. Neno hili kawaida analitumia kwa wanazuoni, na ulul albab ni wale ambao fikra zao zinakuwa ni kubwa na wanafikiria mambo kwa makini, kila kitu anakipa hadhi kulingana na utukufu wake na ubora wake, sio layman, ulul albab.
kubwa, sio watu wa kawaida.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaizungumza hija akamalizia katika aya ya 197 katika surati Al-Baqara ya kusema wattakuni ya ulul albab, mwisho kamalizia hiyo, na nicheni enyi wenye akili zilizokuwa kubwa na zinazokwenda ndani katika kufikiria mambo ikiwemo utukufu wa Mwenyezi Mungu na utekelezaji wa amri zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ya ulil albab kubwa.
Ikiwa mtu kajiandaa kwenda hija kama walivyojiandaa Mwenyezi Mungu ndugu zetu aliowaruzuku, inshallah Mwenyezi Mungu awafikishe uende kwa salama na amani.
Naam. Amin. Amin.
Kwa hivyo yule aliyetoa dhamira ya hija akajiandaa, lakini Mwenyezi Mungu akamuafikisha kwamba kule kwenye njia hakufika Maka.
Amin.
Mwenyezi Mungu pengine kamukhtari mamata fi tariqi Makkata, wa Maka la yujari. Kwa hivyo atakaye kufa akiwa njiani kuelekea Maka, kutekeleza ibada ya hija ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka itekeleze, basi anasema raji'an lam yu'rad au raji'an, au anarejea sasa, kwamba akishatekeleza ibada sasa anarejea kuelekea kule kwake, lakini Mwenyezi Mungu akampa mtihani akawa hakufika kwake, basi anasema lam yu'rad wa lam yuhasab, yani huyu hatapata udodoso wote siku ya Kiyama, wala yeye hatosimamishwa hesabu, yani yeye moja kwa moja katika wale ambao yadkhuluna aljanna bighairi hisab.
Kufa taala, njia yake tayari nyepesi, bighairi hisab.
Kwa hivyo hii ni kuonesha hadhi ya ibada hii, na Waislamu ni juu yetu kulielewa hili. Ibada ya hija ni ibada tukufu sana na ina hadhi maalumu katika Uislamu.
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM, tumeanza kipindi chetu na leo tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya hija katika Uislamu. Shekhe ameanza kwa kuzungumza na kuzitaja aya mbalimbali ambazo zinaonesha moja ni heshima kwa hii ibada, nafasi yake na hadhi yake, lakini kwa wale watu ambao wanaenda kuifanya hii ibada pamoja na vitu vyote ambavyo watakuwa vinahusiana na ibada hii.
Hadhi.
Baada ya maelezo hayo mafupi, tupate mapumziko mafupi, baadaye tutaendelea na kipindi chetu. Nikusihi tu endelea kuangalia Ize TV pamoja na kusikiliza Elimu FM.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Mtazamaji wa Ize TV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira, na leo kama kawaida tupo na Sheikh Abdu Simba Khamisi. Leo tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya ibada ya hija katika Uislamu.
Hija ina nafasi gani katika Uislamu, na tumeangalia kidogo katika maeneo hayo. Sasa hivi tumpishe tena shekhe aendelee kumalizia katika eneo hilo, baadaye tutaingia kuangalia katika malengo ya ibada ya hija katika Uislamu. Hii ibada ina malengo gani na ina kitu gani ambacho kimewekwa? Inawezekana ikawa ya jumla, inawezekana ikawa maalumu ya hija. Shekhe, tuendelee.
Naam, asante sana kwa mara nyingine tunaendelea kukumbushana yale ambayo tumejaliwa. Na tulikuwa tunazungumzia juu ya nafasi ya hija katika Uislamu, na kabla kuelekea katika kipengele ambacho ndugu Makame amekitaja kwa faida ya hija katika Uislamu, au tuangalie kwanza, tumalize juu ya kipengele hichi kinachohusiana na malengo ya hija. Na hija ina gharama, ina gharama, lakini gharama sio hija tu. Gharama ni katika mwenendo wa maisha, ushafahamu eh? Lakini gharama zikiwa zinaelekea katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio aliyokuumba na ndio aliyokuleta duniani ukawa huna chochote. Mwenyezi Mungu anasema tumekuleteni, mmekuja duniani hamna chochote wala hamjui lolote. Kila ulilokuwa nacho, ulichokuwa nacho basi ulikipata, ulikikuta na Mwenyezi Mungu akakujalia tu kwa fadhila zake na sio kwa akili yako. Kwa sababu wenye akili wapo chungu nzima, lakini wana umaskini vile vile. Na kuna wengine hawana akili kama hizo za ulul albab, lakini wao ndo wanaowatuma watu.
Wenye akili,
Kwa hivyo kuruzukiwa mali ni sehemu tu ya fadhila za Mwenyezi Mungu, na ni sehemu ya kututizama kwamba utamshukuru au utamkufuru. Na shukurani zaidi ni kutekeleza kupitia mali hiyo aliyokupa yale aliyotaka wewe utekeleze, ikiwemo ibada ya hija. Katika fadhila za Uislamu kuonyesha kwamba hii hija kwa mwenye uwezo, hata ukimsikia mtu anakwenda hija manake ana ziada, kama vile katika zaka na katika sadaka. Ushafahamu eh? Ana ziada. Ingawaje sadaka mtu anaweza kutoa bila ya ziada, kwa sababu sadaka ni kitu japo kidogo tu, lakini zaka, hija kwa mwenye uwezo.
uwezo,
Ushafahamu? Kwa hivyo, na mara nyingi ukimtizama huyu anayokwenda hija, kisha tumia pesa nyingi kwamba uchungu nzima, pengine anabadilisha nyumba tiles, mara kageuza muundo, mara kageuza nini, zote ni gharama. Lakini kuna jambo ambalo yeye linamlazimu la hija. Pengine pesa zake si nyingi, kwa mnyonge si zitakuwa nyingi, lakini kawaida kimazingira ya kimaisha kwa mwenye uwezo sio pesa nyingi sana. Kwa hivyo hizi huduma tunazozitoa kwa ajili ya hija, gharama, ule muda wetu tunaochukua wote huu basi ni kwa ajili fi sabili la.
fi sabilillah,
Mbali ya kwamba unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na ni nguzo katika Uislamu, lakini unachukuliwa huko kwenye kundi la
jihad,
jihad. Twende kwenye malengo ya hija.
naam,
Kwenye malengo ya hija. Ukweli katika malengo ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yeye mwenyewe aliposema waadhin fi nnas bilhaji, waadhin fi nnas bilhaji yatuka rijala min kulli ala kulli dhamirin.
bilhajj yatuka rijala ala kulli dhamir,
Alafu aya inayofuatia akasema liyashhadu manafi'ahum, ili wakashuhudie manufaa yao.
manafi, manufaa yao,
Sasa haya manufaa ya hija ni yapi? Manufaa yako katika njia mbili.
naam,
Kuna manufaa duniawia na manufaa akhrawia.
akhrawia
Au manufaa ya kiroho, manufaa ya kimaslahi ya kidunia. Maslahi ya kiroho kwanza ni kutekeleza, tukizungumza yale masala ya kiakhira, kwanza kutekeleza hija tumeona ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu.
za Uislamu
Kwa hivyo Muislamu anapoitekeleza nguzo hii, manake anakamilisha Uislamu wake, anakamilisha Uislamu wake.
wake,
Na sio kukamilisha Uislamu wake tu, lakini vile vile anapata fadhila nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushafahamu?
naam,
Sasa vile vile katika hija Katika manufaa ya kiakhira na ya kiimani kwamba huyu mtu katika manufaa liyashhadu manafiahum, anakwenda kushuhudia Alkaaba, pali patakatifu kabisa, bali anakwenda kushuhudia zile athari za Uislamu na walimoishi masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo kama una imani linakuongezea imani yako na utulivu wa kimoyo.
Sallallahu alaihi wasallam, imani yao
Na kama ulikuwa unasikia tu, basi sasa hivi unaona kwa, bali sio hilo tu, bali unaona ile nguvu za Uislamu kwamba Waislamu kutoka sehemu mbalimbali wamejumuika pamoja bila kuzingatia tofauti zao, wote kwa ajili ya nini?
zao
Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hizi ni miongoni mwa faida, lakini aya inasema waliyadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, ni kutenga muda kumtaja zaidi Mwenyezi Mungu katika siku maalum.
Fi ayami maalumat maalum,
Manake wale wanaokwenda hija wanakuwa wamejiingiza, wameacha mambo ya kidunia na wanajiingiza moja kwa moja katika swala la kumtaja na kuleta dhikri na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Na hapa ni tanbihi kwa wale ndugu zetu ambao wanakwenda hija, wakithirishe sana ibada, wakithirishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu, hata wakiwa njiani, wakiwa madukani, wakiwa wapi, wasende kushughulishwa na yale maendeleo makubwa ambayo yako katika nchi ile ya Saudia, ambayo kwa sisi tunaotoka huku inakuwa kila wakati utakodoa macho, lakini hayo ni mambo ya kidunia.
Saudia
Wazingatie lile lengo la kwenda. Unachotizama subhanallah, alhamdulillah, istighfari, ukithirishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika faida moja anasema kwamba waliyadhkurullaha fi ayami ma'dudat, fi ma'lumat, wae kumkithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu.
fi ayami maalumat
Kwa hivyo waache mazungumzo, wasitumie hizi fursa ovyo. Tangu wameondoka nyumbani wako, basi wajue washaanza kwenye msafara wa hija, na wanatakiwa kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kuleta dhikri, kusoma Qurani, kusema maneno mazuri, kunasihiana, kuombeana dua. Hichi ndo linalotakiwa.
natakiwa
Kwa hivyo hii moja ya faida ambayo inapatikana kwamba mtu anajitenga kwa wakati fulani na anamuelekea Mwenyezi Mungu na anatumia wakati wake katika kumtaja na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kwa ufupi ni yule faida za kidunia, za kiakhira au faida za kiroho kwa lugha ya wale waandishi wa habari. Lakini kwa upande wa kidunia, kwa upande wa kidunia kuna faida nyingi. Kwanza, kule kusafiri tu ukabadilisha mazingira. Sisi mimi na wewe Bwana Makame, tukitoka pengine darajani tumefika mjini, tumefika sokoni, maisha yako yako hivi hivi, Na pengine hapa Zanzibar kwetu pengine hatufiki hata milioni 2, lakini Makka tu unaikuta na watu zaidi ya milioni 10 wako kwa wakati mmoja. Au siku ya Arafa ile, ukuta watu jinsi walivyo, mnabadilishana mawazo, lakini hata mnaweza kuzungumza masuala mengine ya kidunia, ya kibiashara. Kama wewe ni mtu wa kibiashara, mnaweza kuzungumza naye mkapata. Haikatazwi vile vile katika nani, ushafahamu, haikatazwi vile vile kuzungumza maslahi mengine, mkazungumza masuala ya maendeleo ya Waislamu katika miji wanaotoka wengine, zile changamoto zao, mkabadilishana mawazo. Inakuza udugu na kuondosha mipaka ile katika ambayo wametuwekea wale wakoloni, kwamba Muislamu aliyokuweko China huwezi kuonana naye mpaka utafute taratibu, au Muislamu pengine aliyokuweko Marekani au aliyokuweko Argentina au aliyokuweko Australia, lakini wote utawakuta na mnaweza kuzungumza na mkabadilishana mawazo na mkaona ile nguvu ya Mwenyezi Mungu na Uislamu kwa ujumla katika ibada hii. Hii ni moja kati ya manufaa. Lakini tukumbuke Uislamu haututaki tuwe tukae tu. Fasiru fil ard, nendeni kaangalie mambo. Fasiru fil ard. Kabla kufika Maka pengine unaweza kushuka kiwanja hichi ukaona hivi, ukaona hivi, mara umekwenda umeona mazingira haya, mazingira haya, unapata kufunguka mawazo. Lakini cha muhimu ni kwamba unaona jinsi gani ulimwengu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojaza Neema zake kwa viumbe wake na jinsi utawala wake ulivyokuwa mkubwa katika kuendesha ulimwengu na walimwengu. Kwa hivyo hii ni moja katika faida.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM, kama ambavyo shekhe ameendelea kutufafanulia juu ya umuhimu wa ibada ya hija, lakini pia tusisahau lengo la hija kama tunavyoambiwa kule, qasdu baitullahi alharam lilibada, kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa lengo la kwenda kufanya ibada. Na hili ni lengo kuu pengine naweza kusema la hii safari nzima ya watu kutoka kuacha kila kitu walivyonavyo, mashughuli yao, wanakusanyika ulimwengu mzima kuendana ile na ile aya Mwenyezi Mungu iliyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hili ni lengo la msingi, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Hizi aya kama hizi kwa wale mahujaji ndo wanakwenda kuziishi katika maisha ya uhalisia. Wanaona watu tofauti tofauti katika vyeo tofauti, hadhi tofauti walivyonavyo katika ulimwengu huu, lakini wakifika pale wanakuwa wote lengo lao ni moja, na vazi lao ni moja, kauli yao ni moja, na Mungu wao ni mmoja, na malengo ambayo yamewakutanisha pale, utaratibu wote unakuwa ni mmoja wote.
Ni moja, Mungu wao unamjua na
Kwa hivyo ndo wanakumbuka sasa rangi zao, tofauti zao zote zile zinakuwa hazipo, kwamba sisi sote ni waja Mwenyezi Mungu, tumetoka katika sehemu mbalimbali katika ulimwengu ambao ameumba Mwenyezi Mungu, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta radhi zake tu Mwenyezi Mungu.
na mipaka,
Lakini jengine ambacho Sheikh amekizungumza ni kusafiri. Amesema kuna faida kubwa inapatikana hii ya kusafiri, na Mwenyezi Mungu ana hikma yake katika nguzo tano ambazo ameziweka za Uislamu. Ameweka swala, ameweka zaka, kufunga Ramadhani na shahada ile, lakini mwisho ikaekwa na safari hii maalum ya watu kutoka maeneo mbalimbali kwenda sehemu moja kukutana. Angeweza Mwenyezi Mungu kuweka pengine kila nchi pointi yake ya kufanya hija, lakini ameweka pointi moja, kwa maana watu wote sasa ulimwengu mzima waende sehemu moja. Na pengine katika maisha yetu ya kawaida kama Shekhe alivyosema, hii ni dawa, pengine hii ni shifaa, pengine hii ni taslia, pia vile vile ni starehe ya maisha, kwamba ili maisha sasa yawe mazuri, yatimie, yakamilike, inabidi sasa mtu asikae, aiwa mawazo yakunjuke, akutane na watu wengine, abadilishane nao mawazo kama ambavyo amesema.
mawazo yakunjuke.
Kwa hivyo yote hii ni katika neema za Mwenyezi Mungu ambazo hazihesabiki katika maisha yetu ya wanadamu.
Na hii ndo wajaalnakum shuuba, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajaalnakum shuuban wa qabaila litaarafu.
Min dhakarin wa untha shuuban wa qabaila litaarafu, litaarafu, yupo
Hilo utalishuhudia ukienda Maka, kila aina ya binadamu yupo, lakini yeye ameletwa na Uislamu na lugha yenu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Naam.
Naam, na baada ya maelezo hayo tupate mapumziko mafupi ili tukirudi sasa tuje kumalizia katika faida nyingine za hija ambazo shekhe amezibakisha. Usiondoke hapo ulipo, tutarudi baada ya muda mfupi.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Na leo kama kawaida tuko na Sheikh Abdu Simba Khamisi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ambaye anatoka katika idara ya fatwa na utatuzi wa migogoro. Leo tumezungumzia kuhusiana na nafasi ya hija katika Uislamu. Tumeanza kwa kuzungumzia na hija ina nafasi gani katika Uislamu, tukaenda katika kuzungumzia malengo ya ibada hii ya hija, na tumegusia pia faida za ibada ya hija katika maisha ya Muislamu mwenyewe na jamii pengine kwa ujumla.
Malengo, faida.
Lakini sasa tunaendelea katika, pengine shekhe atamalizia kama kuna faida moja mbili ameiacha, lakini zaidi sasa hivi tunataka kugusia ni wakati gani bora wa kufanya ibada ya hija, yaani ni muda gani sasa uliokuwa ni bora zaidi wa mtu kuweza kuifanya hii ibada ya hija. Shekhe, tuendelee.
Naam, alhamdulillah, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Katika masuala ya faida kuna mafaida za kibiashara. Tuna masuala faida tulisema ziko za kiakhira na faida za kidunia.
Za kidunia.
Tunaona kuna biashara kubwa inazunguka katika masuala ya hija. Ile miaka ambayo tulipata mtihani hija ikawa haitekelezwi, Yale mashirika ya ndege, ile process ya kuwakusanya watu zaidi ya milioni 3 kuwaleta katika sehemu moja, Kwa hivyo ule mchakato mzima kwa lugha ya wanasiasa wa ile unaonesha kuna biashara kubwa inayozunguka hii ibada, na sehemu kubwa inazunguka katika mazingira ya jamii za Waislamu.
Inazunguka katika ibada ya hija
Ushafahamu? Kwa hivyo haya ni katika manufaa ambayo ya kidunia yanayopatikana, na utaona hata wale wakenda baada ya vile vitu unavyoviona kakati, mara nyingi kule atakuja na vitu vipya kanunua, hapa hauna.
ya kidunia yanapatikana,
Ile ni moja katika ile faida ya kibiashara ambayo inapatikana, na hata pangine hapa nao wanachukua, kwa sababu hapo zamani sijui, lakini ukienda Mina kama mwezi 8, kwa sababu watu wote mwezi 8 wanakusanyika Mina.
wanakusanyika Mina,
Kwa hivyo utakuta biashara mbalimbali watu waliokuja nazo wamekaa pale soko huru, manake kama soko nani, huyu katandika pale ana vitu vyao vimetoka Urusi, huyu katoka sijui katoka Australia, lakini ana biashara zake kaziweka pale.
wanapelekewa pale kaziweka, kwa sababu anajua watu wapo
Na binadamu huwa anapenda kuviona vitu vipya, sio vitu vya kila kitu, na ndio maana anakuwa anavutika.
vipya, sawa.
Kwa hivyo utakuta kuna mzunguruko mkubwa wa kibiashara ambayo unasaidia tangu kwenye mashirika ya ndege, mashirika haya ya kibinafsi, mashirika yanahudumia watu, mazingira ya kupata chakula. Kwa hivyo kuna ina gharama
Ajira zinakuwepo, hata mtu mmoja mmoja anapata ajira pia pale.
Kwa hivyo hayo ni mafaida ya kidunia. Kama ukisema hija leo hakuna, Mungu aepushe mbali, manake hao wote ilioandaa ule mchakato mzima, manake ushakuwa umekula hasara.
Hasara, hasara
Unafahamu eh? Kwa hivyo kuna faida kubwa kabisa, na ni sehemu ya utaalimu kubwa duniani ambao wenzetu walisokuwa Waislamu wanaumezea mate, kwa sababu mchakato, hakuna mchakato mkubwa unaowakusanya watu kwa pamoja una ule wa Maka.
wanafanya, isipokuwa ule pale
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Maka iko sehemu ya kati ya dunia. Kwa hivyo wanaotoka huku, wanaotoka huku, wanaotoka huku wanakuwa, ingelikuwa pengine tunakwenda Argentina ingelikuwa kishindo.
center,
Ingawaje kwa amri ya Mwenyezi Mungu ingewezekana, lakini Maka hasa kijiography iko katikati ya dunia, Mashariki ya Kati iko katikati ya dunia.
kitovu ya dunia.
Kwa hivyo inakuwa ni wa huku na huku na huku wanakuja. Kwa hivyo hiyo ni faida ya kidunia. Ama kwa upande wa swala jingine ambalo tulizungumzia, uliniuliza ni wakati gani bora mtu kufanya hija.
Naam,
Je, achelewe kijana kwanza avunje life
ale life, ale maisha.
au
Hija wakati uko kijana bado una nguvu zake.
afanye Na wengine hulitaja swala hili kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa amri ya hija, lakini baada ya nafikiri kama miaka 4 ndio alifanya hija, alikwenda kufanya hija, na hija yake ilikuwa ni mara moja.
Sallallahu alaihi wasallam alikwenda kufanya hija,
Aliwahi hija, lakini ya mwanzo alimtuma mtu Saidina Abubakar nafikiri ende akaiongoze, lakini mwaka uliofuata akaenda mwenyewe.
naam, mwenyewe
Ushafahamu? Na huo ndio hija yake hiyo hiyo ikawa ndio hija ya mwisho, kwa sababu wakati huo ule mwaka ambao ulikuwa yeye alimpeleka mtu, ilikuwa bado wale washirikina wa Maka, japo wamo ndani ya mikataba, lakini bado wanaidhibiti Maka.
ya mwisho
Yale mazingira kwa lugha za kidiplomasia hayakuwa rafiki sana.
Maka.
Kwa hivyo akijenga mazingira lakini ile ibada kama ibada, na kamwakilisha mtu muhimu katika watu wake wa karibu, Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, kwenda kusimamia hiyo ibada ya hija ninavyokumbuka. Kwa hivyo wakati gani mtu afanye hija? Je, tuchelewe kama alivyochelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam au tufanye haraka?
Sallallahu alaihi wasallam,
Mtume ndio kigezo chetu kizuri na ndio alikuja kuifundisha dini. Katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikasimuliwa na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, Mtume anasema taajalu ila alhaji fa inna ahadakum la yadri ma yu'ridu lahu.
sallallahu alaihi wasallam. Taajalu,
Hii ni fi'lu amri tena liljamaa.
taajalu ya shabab,
Taajalu, fanyeni haraka kutekeleza ya hija, kwa sababu mmoja weni hajui kipi kitamtokezea baadaye.
ibada ya hija kitu gani kitakuja kumtokezea?
Unaweza kutokelewa na maradhi, naudhu billahi, Mungu atupishe mbali. We kijana ukawa huwezi hata kutoka nje, vipi utafunga safari kwenda hija?
Hata kutembea huwezi,
Ushafahamu? Mali kama unayo baadaye inaweza ikaondoka.
ikayayuka,
Ushafahamu? Tumeona wakati mwingine kila kitu kipo, watu wana nguvu na kila kitu, lakini njia ikawa sio salama.
sio salama.
Kwa hivyo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu wasikilizaji wa IZTV, ni kwamba kutekeleza ibada hii ya hija kwa haraka ikiwa una uwezo, na inapendeza uwe una nguvu, kwa sababu hija kwa kweli ina kishindo na inahitaji nguvu za ziada, kwa sababu mazingira yenyewe ya sehemu inayotekelezwa mara nyingi yanakuwa ni mazingira ya joto, joto kali kabisa ambalo pengine linazidi 45 degrees centigrade, ambalo Tanzania kadiri utakavyosikia kuna joto halijafikia nyuzi joto 40.
Ya ibada centigrade, ona joto
Kwa hivyo huko linazidi nyuzi joto 45.
45,
Ni mazingira ambayo ni magumu. Kwa hivyo inatakiwa kwa mtu anayekwenda labda pressure yake iko juu, sijui na nini, mazingira yanakuwa ni magumu.
mazito kidogo,
Ingawaje walillahi alhamdu, wale ndugu zetu wanaoandaa hii hija wale kule mamlaka wanajitahidi
kuweka mazingira mazuri,
kupoza, kuweka mazingira. Hata sehemu nyingine kama za Arafa wakati mwingine wanapoza hewa kwa kurusha maji,
kwa kuweka viyoyozi,
viyoyozi na vile vile maji, kurejesha maji, kuweka kama wipa ziko juu zinazungurusha maji katika maeneo yale ili kupunguza nguvu za joto ambao watu hawakuzoea, kwa sababu joto ni kali.
rusha rusha maji za joto
Kwa hivyo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujibu wakati gani tufanye hija, tunatakiwa tufanye hija, tufanye haraka kutekeleza hija. Na hija usielekee na mambo mengine kwamba mimi ningefanya hija pengine mimi ujana mimi sijamaliza. Hija ni kitu kingine na ujana wako ni kitu kingine, na una dhamana huo ujana wako utamaliza mambo yako.
chengine.
Kwa hivyo kunachotakiwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo mengine yako kwenye siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa IZTV, baada ya kupata maelezo hayo, sasa kuna shekhe, kuna swali hili ambalo lipo sasa hivi kuhusiana na mikopo hii ambayo ipo pengine mpaka katika eneo la hija, kwa sababu wengi wanaokwenda ni tunaweza kusema ni watumishi wa serikali, watumishi wa sekta binafsi ambao wanategemea pengine zile fedha wakija kustaafu wapate fedha ndio waende kufanya ibada ya hija.
Tayib.
Sasa je, inajuzu kwa vile wako vijana sasa hivi na wanafanya kazi kutafuta fedha kwa njia kama hizo za mikopo ili sasa waitekeleze hii ibada ya hija wakiwa bado wana nguvu na maisha yao yanasonga katika utaratibu kama huo?
Asante sana ndugu Makame kwa swala zuri. Kwa mujibu wa ufahamu wangu, maana kama unanieleza nafasi ya mikopo katika ibada katika Uislamu ipi? Kwani mimi kama nitakukopesha mimi nikakwambia kaoe, ndoa itasihi?
Ndoa inasihi,
Kama nikikukopesha mie nikakwambia kajenge nyumba, ama kajenge nyumba, haitasihi.
kajenge msikiti, kajenge nyumba, itasihi.
Sasa kwa nini isisihi kwenda kufanya hija?
Naam, tayib.
Hiyo ni nakutumia ile mantiki kwa sababu ni nani hii. Kwa hivyo mikopo katika Uislamu ni kitu ambacho kinaeleweka, na ndo aya ndefu ile iliyomaliza Surati al-Baqara inaelezea jinsi ya kudhibiti madeni na kuweka mashahidi, inazungumzia kuhusu.
Naam. Maandiko kuandika, falyaktub bainakum katibun bil adl,
Kwa hivyo mikopo inaeleweka, isiwe mikopo yenyewe tu imekwenda kwenye masharti ambayo hayakubaliki.
si ya Kiislamu. Mtazamaji wa IZTV na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, mada hewani ambayo tulikuwa tunazungumza leo ni nafasi ya hija katika Uislamu. Sasa tayari tushapata maelezo mengi kutoka kwa shekhe. Ni jukumu letu sasa sisi ambao tunaangalia hichi kipindi na ambao tunasikiliza tujiangalie nafsi zetu. Nikupe mfano mmoja mdogo. Kama wewe labda una mtoto wako ambaye umempa bilioni 1, kwenye bilioni 1 ile uliompa ukataka atoe pengine milioni 1 tu, zile milioni 999 zile na kidogo zilizobaki ukamwambia hizi zote chukua wewe, mimi nataka moja tu unifanyie kitu fulani, alafu akakataa kufanya mtoto, sijui kama mzazi utajisikiaje katika nafsi yako. Baada ya maelezo hayo, nimpe nafasi sasa shekhe amalizie kipindi chetu kwa kutupa nasaha na baadaye tufunge kipindi chetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ukweli namalizia kwa nasaha mbili na ni muhimu kwa mahujaji ambao wale wanakwenda kutekeleza ibada hii, na Mwenyezi Mungu inshallah awafikishe.
Naam.
Jambo la mwanzo kwamba waifanye ibada ya ikhlas lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si jengine.
Khalisan lillah
Kuna manufaa tumeona mbalimbali ya kidunia, lakini manufaa ya kiakhira, haya ndio manufaa ambayo yanatakiwa yawekwe mbele.
walal akhirah
Walal akhirati khairun wa abqa, katika aya nyingine.
Laka min al-ula khairun wa abqa.
Kwa hivyo tunatakiwa tufanye ikhlas hii ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kutafuta jina la kuwa mimi niwe haji au mimi niwe haja au mimi niwe vyovyote ilivyo, lakini unatakiwa haji au hujaji afanye ibada yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inaanza vile vile kwa kutaka msamaha. Kabla kwenda hija tumeamrishwa kwamba tuwatake msamaha wale waliotuzunguruka ambao tunakaa nao. Kama tumewakosea basi tunatakiwa kama tuliwadhulumu turejeshe kile haki zao, kwa sababu hiyo safari manake vipi utakwenda kukubaliwa ibada zako wakati wewe umejaa dhulma?
Haki zao
Jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi. Kwa hivyo tunatakiwa tujitakase. Na vile vile swala jingine ni muhimu sana kwamba hija ni ibada na ina taratibu zake. Kwa hivyo wale tunaokwenda hija ni lazima tuisome hiyo hija, tuifahamu yale mambo yake, nguzo zake, sharti zake, mambo gani yanaweza kuharibu hija, kwa sababu elimu ndio kitu muhimu katika ibada.
tuifahamu.
Na sharti moja ya kukubaliwa ibada wanasema ayuwafiqu lima jaa bihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lazima ile ibada iwafikiane na mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo baada ya kufanya ibada kwa ikhlas, jingine ninalowahusia kama wale wanaokwenda kufanya hija ni lazima waisome hija na wajue yale mambo yote yanayohusiana na ibada hii, yale ya msingi. Na tunashukuru kwamba kunakuwa na uongozi, wale viongozi wawasikilize jinsi ya kutekeleza hii ibada, kwa sababu sio kutekeleza tu, lakini vile vile kunahitajika uzoefu wa kushirikiana na watu wengine, vile vile uzoefu wa wapi wapite. Wanatakiwa kuwa watiifu kwa wale viongozi ambao wanawaongoza kule, kwa sababu bila hivyo huwezi kuitekeleza ibada kama hukuzaliwa Maka peke yako. Kwa hivyo hizo ni nasaha zangu, na naomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie waende salama na warejee na awape fadhila.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, leo kama ambavyo ulikuwa unasikia toka mwanzo, tulikuwa na kipindi chetu hichi ambacho tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya hija katika Uislamu, ambapo tumeangalia malengo ya ibada hii tukufu ya hija, faida zake ambazo zinapatikana katika ibada ya hija, lakini pia tumeangalia nasaha ambazo shekhe amezitoa hapa kiujumla juu ya ibada hii ya hija na zile ambazo ametupatia pia. Na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Tukutane tena insha Allah katika kipindi kinachofuata. Nikusihi tu uendelee kuangalia EZTV pamoja na kusikiliza Elimu FM.
Kuendeleza
Na kipindi kinachofuata tutaendelea katika kuzungumzia masuala haya ya hija.
masuala ya hija.
Kwa hivyo tuonane tena panapo majaliwa katika kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira.